Karibu.
Asante. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Nimekuja kwa jambo moja tu. Mume wangu yupo ndani?
Hicho ndio ulichojia au kuna chingine?
Hivyo mwanamke, unachokitaka kwangu hasa ni nini? Ha? Kwani hujui kama jana ilikuwa zamu yangu au? Au unajizima data hapa?
Naomba nisikize kwa makini. Hayo masuala kuja hapa eti zamu yangu afu mume wako kaja kulala kwangu. Sikia nikwambie dada, yule ni mume wangu. Yaani muda wote, saa yoyote anayetaka kulala nampokea. Sio nielewa vizuri. Sasa nikamfukuza mimi.
I say, wewe mwanamke nashindwa hata kuelewa kwa nini unanifuatilia sana. Hivi kwa nini unanifuatilia? Utaacha lini hayo mambo yako ya kishamba? Afu unajifanya tu umevaa majuba, eti umefunga una lolote. Kila siku unaenda kwa waganga unaniloga mimi na mume wangu, kweli? Alafu sikia nikwambie. Unaona wewe? Yaani wewe hapo huna lolote. Yaani huna cha kunitisha wala huna cha kuniogopesha. Alafu mimi ndo mzizi. Yaani wewe ni kama matawi tu muda wote anakatwa. Alafu sasa kushinda kuna hii vita. Maana umeingia vitani bila silaha yoyote. Utaumia.
Naomba usiniharibie swaumu. Yaani asubuhi asubuhi usiniharibie swaumu kabisa. Masuala hayo ongea na mume wako. Kaa chini na mume wako uongee naye vizuri. Sio unanijia na meno ya juu hapa. Binti, kuwa na adabu. Sio unaona nilivyokaa kimya kwa sababu kama si kitu gani yani. Mbona mimi nakufanyia ustaarabu sana? Naomba tuheshimiane. Mtu anapokuheshimu naomba umheshimu.
Dawa yako ipo jikoni. Yaani nimekuweka kipolo. Muda wote na kipasha na kukichemsha.
Nenda usiniharibie swaumu yangu, nenda.
Naenda. Salamu zangu utazipata baadaye kwa mume wako.
Inaone kingine wa ajabu, hata sijui mume wangu kamukuta wapi huyu msichana.
Wa heshima iliangaza dunia na kupoteza udhalima, hatujiwezi dhahiri kwa pendo lake Rasuli, kwetu halina mithali wala kikomo cha uzuri, hatujiwezi.
Hey, salamu alaykum mke wangu.
Waalaikum salaam.
Upo salama?
Kama unavyoniona.
Nakuona kabisa upo salama mke wangu. Safi.
Jana lala wapi?
Jana nilala kule kwa dada yako kule.
Kwa sasa hivi unajizima data.
Kwa nini?
Unajua ulichokifanya?
Najua. Kipindi narudi kaje pale na kuta belia. Wamechachamaa hao walikuwa usije kanivunja kiuno nikaluka dada yako kule. Nikalala kule. Hata futari nimekula kule kule daku. Tamu. Kwa futari kwa tamu.
Kama unajua jana za Mungu, kwa nini kurudi mapema? Na kwa nini ukuja kufuturu huku?
Kwa mke wangu nikuja hapa nichechemee nimepigwa na wale nani wagambo wale ngufurahi.
Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo sitokupa haki yako ya ndoa wala sitokufanyia kitu chochote kile. Wewe si umeanza, mimi namaliza.
Mke wangu nikwambie kitu, huu ndio mwezi wa kuchuma. Ukisikia mwezi wa kuchuma ndio mwezi huu. Sasa ukifanya hivyo kininyima hivyo, funga yako tukubatili. Tuko unapata dhambi. Hakuna lolote utakalolifanya.
Rudi huko huko ulipolala jana ndio upewe haki zako za msingi. Ila kwangu mimi sahau.
We, usifanye hivyo mke wangu. Hiyo jeuri yako mbaya hiyo. Itakupeleka pabaya. Mimi mumeo ndoa. Hata Mungu mwenyewe anajua. Mimi mumeo halali. Fungua lango. Usinipeseshe bwana, unanitia aibu hapa. We, fungua lango nakwambia.
Nitakumwagia maji.
Ba, maji nini bwana? Kwani si nimeelezea kile kitu, sijalala kwa kimada, nimelala kwa dada yako.
Rudi huko huko ulipotoka.
Ba, wewe mwanamke jeuri sana, mikope kama paa. Jinga nini? Hebu fungua lango.
Rudi huko huko ulipotoka nakwambia.
Nitia aibu bwana, usifanye hivyo. Nini bwana na wewe? Nisamee basi.
Kalale huko huko ulipolala jana.
Nilale wapi bwana?
Rudi huko huko.
Wewe mtoto wewe.
Nisikuone hapa.
Bwana kuniua kwa pesa bwana. Fungua bwana. Nitia aibu hapa hadharani hapa. Mtoto jeuri, yaani mtoto jenzi ukiwaoa tabu hawa. Mbona dada yako mimi nishughulishi? Bwana wewe unataka kunitia pressure kuniua mimi. Hebu fungua lango bwana. Wewe. Halo. Kiwango. Bali nisamee. Samee bwana. Na wewe na utani tu.
Kafunga kweli?
Hivi bado uko hapo hapo?
Ba. Jamani, fungua lango mke wangu bwana. Msikia? Huu mwezi mtukufu. Tusizailishane, tutiane aibu bwana. Leo saumu kali, na saumu za mwanzo zinakuwaga kali saa ngapi? Saa 6. Au saa naongopa hii. Nitakuwa naongopa hii. Ngoja nipoze kidogo. Nisije kafa mtu hapo. Nipoze kidogo hapa. Mpaka ikifika muda huo hii. Nashushia futari tu na uji. Ngoja. Kama niona hapo. Ndio dawa yake. Ukisema wewe neno kavu kavu hapo utazimia. Na magonjwa niliyokuwa nayo haya.
Asalamu alaykum mzee Makame.
Alaykum salaam.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona uko hapa mzee wangu?
Da, yani hapa jino limenikamata kweli, ndio maana nimesimama hapa jua kali hili. Na leo sio mkali.
Ni kweli unajua siku za mwanzo mwanzoni saumu inakuwa ni kali sana.
We. Kamata sana.
Sasa
Ndio.
Kuna habari gani sasa?
Hakuna habari yoyote, mimi naumwa. Yaani unaona nisemeshe hapo unanichanganya.
Oh, pole sana mzee wangu. Unaumwa nini?
Asante. Jino limenishika bwana. Mbona huko nimevimba mimi huko.
Ah, kweli. Sasa mzee wangu.
Ndio.
Kwa hiyo jino mimi naomba tuende pharmacy kidogo upate matibabu kidogo.
Pharmacy? Baba, hiyo hela ya kwenda kupeleka pharmacy bora nipe mimi jioni nikapata nani iftari. Lakini pharmacy.
Unajua wazee kama nyinyi na sisi kwa mwezi kama huu tunataka ndio tupate baraka kupitia kwenu.
Najua.
Kwa hiyo mimi ningeomba kama ingewezekana.
Ndio.
Ukatibu upate matibabu, unajua afya ni muhimu.
Afya ni muhimu, inshallah nashukuru, lakini bora hiyo hela unipe jioni nikapata nani uji na iftari kuliko kwenda pale baba, yani jino hili bwana.
Basi inshallah jioni nitakupatia hiyo hela.
Eti? Sawa.
Basi ngoja nikaonana na Sheikh Juma hapo kidogo.
Sheikh Juma.
Kuna vitu nataka nikapate kidogo.
Aya sawa.
Aya basi inshallah.
Tuonane baadaye msikitini. Aya. Bea tu. Jengine. Wakati kama hili ufunge kavu we. Lazima upoze kidogo. Jioni unatushia uji. Umbea tu eti famasi. Famasi nipe hela nikanunua hospitali. Kata nitamu.
Asalamu alaykum baba.
Wa alaykum salaam mwanangu, unatoka wapi?
Natoka masjidi.
Ninapokupenda mtu wa Mungu sana, unapenda sana kuswali. Safi. Wewe unaposwali unaniombea mimi baba yako. Si umeona umri umeenda huko. Wewe unaniombea baba yako. Safi. Nakupenda sana mwanangu Salaha. Sasa mwanangu, na kitu kimoja. Mama yako ndogo tumetofautiana kidogo, nilimtouch kidogo, amekasirika. Sasa hii nyama hii kilo 2 nakupa mpelekee. Sikia? Mwambie amenipa baba mzigo wako huu. Ila sasa nakukubali sana mwanangu, wewe unakaba we. Usimwambie mama mkubwa kama nimepeleka nyama kule, mama ndogo. Mama mkubwa nimenunua kunde kule. Siri yako. Usiseme.
Sawa.
Siri yako. Usimwambie kama nilipeleka nyama kwa mama ndogo.
Sawa baba.
Umesikia? Nakupenda sana Salaha mwanangu, nakaba umelisi mimi. Umeona?
Haya.
Haya mwanangu. We, kilo 2 lazima nisamee. Nyama kilo 2 na anapopenda nyama mwanamke yule lazima nisamee. Nipe mzigo, we, siku refu. Usiku refu hawashinipe mzigo we. Lakini kilo 2 nikimpa moja atapiga simu, mama wangu uko wapi? Naambia inakuja. Safi. Kilo 2 atoboi pale. Chizia nyama wewe.
Haya, binti yangu, safari ya wapi saa hizi? Na swaumu yote hii jua hai hai.
Nimetumwa.
Umetumwa? Alokutuma nani saa hizi asikuonee huruma na uvofunga? Nani kakutuma?
Hapana mama, ni baba kaniagiza kuna mzigo huu niupeleke huku bondeni.
Mzigo? Haya, huo mzigo unaupeleka wapi?
Kwa mama mdogo.
Haya, hiyo nyama unapeleka wapi? Hivi babako ananichukuliaje kwa mfano? Yaani mimi juzi nimekula maharage, jana mbaazi, leo mikunde. Alafu nyama anapika kwa bi mdogo. Kwa hiyo bi mdogo ndio anajua kula nyama, sisi tunajua kula mimbaazi na mimaharage. Yaani mpaka viungo vinageuka kwa vyekundu. Sufuria mpaka imeota kidada. Kweli? Hey, yaani huyu mzee anataka kunipanda kichwani. Yaani ninavyokaa kimya ananichukulia mimi ananiona kama vile mimi mjinga. Akati uvumilivu wangu tu, kwa maana uvumilivu wangu mimi unaniponza, si ndio? Yaani haki ya Mungu. Ai, yaani kagusa pabaya babako.
Unaenda wapi?
Sasa nilikuwa naenda pale hivi mara moja kwa rafiki yangu ambaye anaitwa Dani.
Nilikwambiaje kuhusu nywele?
Uniambia nizinyoe.
Acha mbona hujanyoa? Hivi mtoto wewe. Mbona unapenda uni? Mbona utakuntia aibu babako? Nyoa nywele, vaa suruali, swali huu mwezi mkubwa. Eh? Toa nywele hizo. Kidogo cha nini hicho? Kina maana gani? Wewe mjinga nini? Mbona unapenda kunitia aibu? Unajua babako nilivyokuwa watani hapa. Mjinga nini? Shika hii. Kanunue miogo daftari, msikia? Alafu mwambie Jongo akukopeshe unga kilo 1 na sukari na pilipili ntama kwa ajili ya uji. Msikia?
Sawa faza.
Acha nienda kabetie hiyo. Uone nitakacho kufanya.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Mambo yenu ya kubeti hayo. Haya nenda hapa. Watoto wengine bwana, kidogo kama jogoo. Mtoto gani ubadiliki? Mtoto wa makame hivyo. Ona babako nilivyokuwa na haki hapa. Kidogo kutoka kama jogoo. Jinga ni.
Asalamu alaykum mama.
Wa salaam.
Kuna mzigo huu baba kanigia nikuletee.
Mzigo gani tena?
Ungeangalia nyama.
Nyama? Babako ndo amekupa niletee mimi nyama?
Ndio.
Babako ndo amekupa niletee?
Ndio.
Jamani mume wangu huyu. Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki. Kakupa babako?
Ndio mama, mimi naenda.
Aya mwanangu, ufike salama. Kuwa makini huko barabarani. Si unajua watu wameshachanganyikiwa na sikukuu hii.
Mzigo nilipata mke wangu.
Nimeupata mume wangu, asante.
Ndio nikaona hapa nijiongeze hapa. Nikamwambia nipe vitu laini, hamna mfupa mule.
Hamna.
Nikamwambia nipe nyama laini, akanipa nyama laini, nikasema nimpeleke mke wangu napenda vitu laini. Kwa hiyo hapo vitu wangu kama kawaida.
Afu mume wangu, kuhusu ile swala la kufukuza ulichukia, nisamehe.
Ndio. Ba, nakupenda sana mke wangu. Yaani kiwewe mke wangu nakuwa proud kabisa, yaani baby face, kitovu changu kinamaliza. Lakini yule sumi yule. Hii sio vitu vyangu. Mimi wewe ndio umenishika vibaya sana. Ndio.
Mume wangu, mbona jana ulienda kulala kwake?
Yaani, si bahati mbaya tu ilitokea, lakini mimi vitu vyangu wewe. Nikiona wewe nakuwa proud. Kweli. Sasa msingi wangu mimi nataka niende kwa misiri pale nikanywe kahawa, maana kwa naona kama limekataa hapo.
Ukanywa kahawa?
Ba, kumbe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii nitaenda kupiga bao bwana, nimeteleza. Mfupa una ulimi. Nimeteleza.
Mfupa hauna ulimi mume wangu.
Ba. Ulimi una mfupa. Msia. Kwa hiyo nenda pale nitarudi baadaye wangu mapema sasa tutafuta futari yetu.
Lakini mume wangu kule kwa binti Msumi mimi sitaki uende.
Simpendi vile, sio vitu vyangu kabisa vile bwana. Sio vitu vyangu, mwanamke nene naongea sana kwa nini mimi? Nenda kunusa tu na kurudi. Huku ndo nyumba kubwa. Kubwa na kuwa ndogo, ndogo na kuwa kubwa. Kwa hiyo wewe kubwa.
Ndio hivyo mume wangu. Yaani mimi ndo bi mkubwa.
Ikiwa wewe unakuwa very excited.
Wewe mzee, haya safari ya wapi?
Unaongea na mimi, unaongea na nani? Safari ya wapi? Kwani hapa si kwangu?
Kama hapo kwako. Kwa umepeleka nyama, huku umeleta mikunde. Kwa maana si kila siku kula vikunde, kila siku mikunde miharage, mpaka vitumbo vyote vidada, kweli?
Ba, nyama? Mke wangu sikiliza. Ninachopeleka kule na huku naleta hicho hicho. Huku nileta kunde na kule nimepeleka kunde. Si umeona? Kule lango bati na huku lango bati. Sina ubaguzi.
Makame sina ubaguzi kabisa.
We mzee, nani uzee wako nakupanda kichwani? Usijitoe akili. Yaani usijitoe akili kabisa. Yaani unavokaa kimya kwa mimi mjinga, wakati nakuvumilia tu kwa sababu najua subira, kwa maana wewe unaona unanipanda kichwani. Yaani hapa tunataka nyama, tumechoka maharage. Maana nafanya masakima unasema unanichukuliaje?
Wewe shahidi yako nani? Mke wangu. Acha kusikiliza maneno ya watu. Huu mwezi mkubwa. Usitaki kuniharibia somo yangu. Shahidi yako nani?
Muogope Mungu wako. Umefunga.
Ndio.
Kwani useme kweli? Nina uhakika nyama umepeleka kwa bi mdogo. Wewe umemtuma binti yako kupeleka nyama wewe. Wewe umemtuma Sara akapeleka. Kwa maana Sara akanisingizia au kaniongopea. Nimeona kabisa kwa macho yangu, sijahadisiwa.
Toba ya suri. Amekwambia ni sala.
Sasa sikia nikwambie, na watu wapanda kichwani. Rudi huko huko ulipotoka. Sura nielewa vizuri, rudi ulikotoka, usiniharibie swaumu.
Hapo unapokosea kwa nini si? Wewe fukuza nyumbani kwangu? Jamani mtoto mbona ni karibu? Mimi nimesifia pale mwanangu na kaba. Sasa kule nimemaliza sala huku kumewaka moto. Ba. Mbona nichanganya hawa? Kwa wake wawili inakuwa utata, kule kumewaka moto nimepoza, huku tena kumewaka moto. Hapa au niongeze mke watatu? Ndio. Kwa sababu nina nafasi mbili mbele zipo. Sisi tumeruhusiwa wake wanne. Ngoja niongeze mke mwingine. Ili usinipande kichwani. Mimi kunifungia lango.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. أنت مصباح كل فضل، فما تصدر إلا عن ضوءك الأضواء، تتباهى بك العصور وتسمو بك علياء. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. أنت مصباح كل فضل، فما تصدر إلا ضوءك الأضواء.
أنت شمس، أنت قمر، أنت